Una milioni 1 alafu unajiuliza utafanya biashara gani? Okay, sikia, leo naenda kukuonyesha biashara tatu ambazo ukiwa na milioni 1 tu unaweza ukatengeneza maisha na mambo yako yakaenda vizuri kila siku. Na hizi biashara zinafanya vizuri kila siku na zina mzunguko mkubwa sana ambazo ukizifanya kuanzia leo na kuhakikishia ni kwamba hautakosa hela na utapata hela kila siku. Hizi biashara ni biashara ambazo zinawatoa watu wengi. Okay, usiondoke, tuanze moja kwa moja kwenye biashara namba 1.
Za kuuza
Biashara ya kwanza, kuuza vifaa vya simu, yani phone accessories. Hizi zinafanya vizuri sana, alafu hata gharama yake ni ndogo sana kwenye ununuaji. Kwa hiyo hizi hapa zinafanya vizuri sana, unaweza ukaanza na mtaji huo huo wa shilingi milioni 1. Kama ninavyokupangilia hapa, utaupangilia na utatengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi. Okay, kwa sababu gani? Accessories utachokifanya wewe utachukua hata za shilingi 300,000 tu. Ukichukua za shilingi 300,000, hizo ni mzigo mkubwa sana. Unaweza ukachukua chaji, earphone au cover au protector. Hivyo ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinatoka sana. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana na biashara itaenda sana. Angalia vitu ambavyo vinatoka kwa haraka kwenye hizi phone accessories. Hiyo ndio biashara ya kwanza. Biashara ya pili, kuwa wakala wa hii mitandao ya simu. Unaweza ukachagua mtaa uliopo ukaanza na laini hata moja tu ya uwakala. Angalia kwenye huo mtaa wako zaidi wanapendelea mtandao gani au mtandao gani ambao watu wengi wanapendelea kutoa pesa. Kwa hiyo unaweza ukaanza nao hata laini moja tu. Anza na laini moja, mtaji wako uwe wa 400,000 tu. Anzia na mtaji wa 400,000 mdogo, yani utakuwa unapokea ile miamala midogo midogo. Nunua laini, laini inaweza ikagharimu hata 200,000, inaweza ikakugharimu hivyo. Alafu float weka hata laki au laki na nusu kuwa nayo hiyo. Alafu sasa ndio uchezeshe huo huo mtaji wako wa shilingi 400,000. Unaweza ukauchezesha huo huo, mwisho wa siku utatengeneza kipato, yani umekaa tu hautumii hata nguvu nyingi sana kupitia hizo laini. Watu wengi wamekuaminisha kwamba hii biashara ya uwakala inahitaji mtaji mkubwa. Ni kweli unahitaji mtaji mkubwa, lakini unaweza ukaanza na mtaji mdogo tu na mambo yako yakaenda fresh. Anza na laini moja kama nilivyokuambia, anza na laini moja. Hii laini moja utavozidi kukua kila siku utazidi kuongeza mtaji, mwisho wa siku utajikuta una laini zote na mambo yako yanaenda fresh kabisa. Biashara ya tatu, na hii hapa ndio biashara ambayo sasa hivi ina opportunity kubwa sana ukiifanya. Hii biashara ni biashara gani? Hii biashara ni biashara ya kuuza wifi. Hii biashara watu wengi wamekuwa labda wakidharau, lakini ni kwamba hii biashara imekuja, inaweza ikakutengenezea maisha sana. Nunua zako wifi ndogo tu, anza na ile wifi ya 120,000 ambayo inakuwa na kifurushi chake. Anza kuunganisha watu, unaweza ukatengeneza hela nzuri sana kwa siku. Hii hapa unaweza ukaconnect hata watu 10 tu. Ukiunganisha watu 10 tu kwa siku, yani ukawa unaunganisha hata shilingi 1,000 moja tu kwa siku, rafiki yangu, ndani ya mwezi utajikuta na hela nzuri. Ndani ya mwezi utajikuta na pesa nzuri na mambo yako yanaweza yakaenda vizuri.
Sasa unajua.
Hii biashara, changamoto ya vifurushi imewafanya watu wengi sana wamepanic kununua vocha mara kwa mara. Kwa hiyo ukiwa na hii huduma ya wifi unaweza ukatengeneza pesa nzuri zaidi. Kwa hiyo zingatia biashara hizo tatu. Ukiwa na mtaji wako ya milioni 1 tu unaweza ukazifanya hizi biashara bila wasiwasi wowote. Hii ni Tech Kijanja. Kama bado haujasubscribe, hebu fanya hivyo, subscribe afu like hii video, alafu ushare kwa mtu ambao unaona na yeye ana changamoto hii ya kuwaza afanye biashara gani na mtaji alionao ni shilingi 100,000. Subscribe sasa hivi ili twende sawa. Alafu sasa ukiona hii biashara imekutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine, usisahau kuniwekea hata hela ya vocha hapo. Okay, hii ni Tech Kijanja, sehemu sahihi ya kuichambua tech kwa lugha rahisi ya Kiswahili, yani tunasema tech in Swahili. Till next time, bye.